Watu wasio waaminifu, wakatili, wanyanyasaji sasa wameanza kuingia katika miundombinu yetu kama vile reli, madaraja na katika mabomba ya maji. Unakuta mradi wa maji unajengwa sasa, watu wasio waaminifu, nimerudia, wakatili na wasiopenda maendeleo na wasio wazalendo wamekuwa wakienda katika miradi hii ya serikali wakiiba vyuma na kuviuza kwa watu ambao nimetangulia kusema kama ni wahitaji wakubwa wa malighafi ya vyuma ambao wanatengeneza misumari, nondo na bolti. Kufuatia ongezeko hilo la uharibifu wa miundombinu, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi ameelekeza jeshi la polisi nchini lifanye operation kali dhidi ya watumiaji wa vyuma chakavu ambao sio waaminifu, ambao pia ni wachache wanaoiba katika miundombinu hiyo na kuviuza. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Pwani tumefanya operation kubwa kwa siku 4 kuanzia tarehe 24 mpaka leo ninavyoongea na nyinyi. Na katika operation hiyo tumekamata vyuma chakavu ambavyo katika upekuzi baadhi ya magari tumegundua kuna vyuma vinavyotokana na miundombinu yetu ambayo nitangulia kutaja hapo awali, inatoka kwenye standard gauge, madaraja yetu na kadhalika. Magari haya yote ambayo yamekamatwa, ambayo ni magari 7 mpaka sasa hivi, kuna watuhumiwa wapatao 26 wamekamatwa wakiwa na magari hayo wakisafisha vyuma chakavu. Lakini tumeshafanya upekuzi katika baadhi ya magari, lakini baadhi ya magari hayajafanywa upekuzi. Sasa nimeelekeza kwa mkoa, upelelezi wa mkoa, kwa OCD hapa ambapo tupo eneo la Mlandizi na ma OCD wote katika mkoa huu wa Pwani kwamba magari yatakapokuwa yanakamatwa yafanyiwe upekuzi mpaka chini, kwa sababu tumegundua mbinu wanayotumia ni kwamba wanaweka na mzigo vyuma chakavu juu, lakini chini kabisa ya gari kunakuwa na vyuma chakavu ambavyo vinatokana na miundombinu yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.